Karibuni tena, ndugu zangu. Mara ya mwisho tuliongea kuhusu vidonda vya tumbo na athari zake. Vidonda hivyo vidogo vinavyopenda kukaa ndani ya tumbo lako na kusababisha usumbufu. Tulijifunza ni nini, kwa nini vinajitokeza na jinsi vinavyoweza kusababisha maumivu makali ya tumbo. Kumbuka, msongo wa mawazo na chakula chenye viungo vinaweza kuwa vichocheo vikubwa. Mara nyingi ndivyo vinavyosababisha matatizo na maumivu ya tumbo. Lakini vipi ukihisi una kidonda cha tumbo sasa hivi? Unajua, hisia hiyo ya kuwa kuna kitu kibaya tumboni mwako. Msijali wandugu, tuna ushauri mzuri kwenu. Sasa, kabla hatujaanza, tuweke kitu kimoja wazi. Sikupi leseni ya udaktari hapa. Hii sio kuhusu kuchukua nafasi ya daktari wako. Walisomea hiyo, na niamini, vitabu hivyo vilikuwa vikubwa kwa sababu. Hii ni kuhusu kuelewa mwili wako vizuri zaidi. Ni kuhusu kujua wakati sauti ndogo kichwani mwako ikisema uho, tambi tena, inaweza kuwa tumbo lako linatoa ishara ya hatari. Kwa hivyo, unawezaje kujua kama una mgeni asiyekaribishwa tumboni mwako? Vidonda vya tumbo vinaweza kuwa vigumu kugundua, lakini mwili wako kawaida hutoa vidokezo ikiwa unajua cha kutafuta. Kweli, mwili wako hutoa vidokezo. Inaweza kuanza na maumivu hafifu au makali tumboni, haswa kati ya milo au usiku. Maumivu haya yanaweza kuja na kwenda, lakini mara nyingi huwa mabaya zaidi wakati tumbo lako liko tupu. Zingatia hisia hizo za njaa, wandugu. Zinaweza kuwa zaidi ya ishara tu ya kula. Ukijisikia usumbufu unaoendelea ambao hauondoki baada ya kula, inaweza kuwa ishara ya kidonda cha tumbo. Je, tumbo lako linauma kila unapokula? Hisia hiyo ya kuungua, kama mtu amewasha moto tumboni mwako, inaweza kuwa kidonda chako kinakusalimu. Unahisi kichefuchefu? Ndiyo, hiyo ni ishara nyingine. Wakati mwingine, unaweza kuhisi umevimbiwa au umeshiba baada ya kula kiasi kidogo tu cha chakula. Hisia hiyo ya kuungua, kama mtu amewasha moto tumboni mwako, inaweza kuwa kidonda chako kinakusalimu. Unahisi kichefuchefu? Ndiyo, hiyo ni ishara nyingine. Na ikiwa unapata kiungulia mara kwa mara au acid reflux, ni wakati wa kuzingatia. Na kama unapungua uzito bila kujaribu, hiyo ni ishara kubwa kwamba kuna kitu kibaya, haswa ikiwa inaambatana na dalili zingine. Lakini kumbuka, hizi ni dalili tu, sio utambuzi. Ni muhimu kuzingatia picha nzima na sio kufanya uamuzi kulingana na dalili chache. Ukiyapata haya dalili, usiwe na wasiwasi. Msongo wa mawazo unaweza kuzidisha mambo, kwa hivyo jaribu kutulia na kuzingatia unavyohisi. Panga miadi na daktari wako. Wanaweza kufanya vipimo ili kubaini kama una kidonda cha tumbo na nini kinachosababisha. Wataweza kukupa utambuzi sahihi na mpango wa matibabu. Kumbuka, kugundua mapema na matibabu kunaweza kuleta tofauti kubwa katika kudhibiti dalili zako na kuboresha afya yako. Sehemu ya 4, kanusho. Usimbadili daktari wako kwa Google. Najua unachofikiria. Dr. Kingori, kwa nini nijisumbue kuonana na daktari wakati naweza kutafuta dalili zangu kwenye Google? Rafiki yangu, Google ni nzuri kwa mambo mengi, kutafuta video za paka, kutatua mabishano, lakini kugundua magonjwa, sio sana. Niamini, kitu cha mwisho unachotaka ni kutibu kidonda chako cha tumbo na dawa ya meno, kwa sababu tovuti fulani ilisema ufanye hivyo. Acha ushauri wa kimatibabu kwa wataalamu. Tumbo lako litakushukuru kwa hilo. Lakini sio tu kuhusu tumbo lako. Afya yako yote na ustawi wako viko hatarini. Madaktari wana mafunzo na uzoefu wa miaka mingi. Wanaweza kutoa utambuzi kulingana na uelewa kamili wa historia yako ya matibabu, dalili, na hata ishara ndogo ambazo huenda usizigundue. Kwa hivyo, wakati mwingine unapojaribiwa kutafuta dalili zako mtandaoni, kumbuka kwamba kutembelea daktari kunaweza kukuokoa kutoka kwa wasiwasi usio wa lazima na madhara yanayoweza kutokea. Waamini wataalamu, afya yako ni muhimu. Sehemu ya 5, endelea kufuatilia. Tiba za asili na vidokezo vya chakula kwa udhibiti wa vidonda vya tumbo. Katika sehemu hii, tutajikita katika ulimwengu wa tiba za asili na marekebisho ya lishe ambayo yanaweza kusaidia kudhibiti na kupunguza usumbufu unaosababishwa na vidonda vya tumbo. Tukizungumzia kushukuru tumbo lako, katika kipindi kijacho, tutachunguza njia za asili za kusaidia kutuliza vidonda hivyo na kuviweka mbali na sherehe yako ijayo ya chakula cha jioni. Fikiria kufurahia mlo na marafiki na familia bila wasiwasi wa maumivu ya vidonda vya tumbo. Tutazungumzia nguvu ya lishe, udhibiti wa msongo wa mawazo na jinsi ya kuingiza matunda na mboga mbichi kunaweza kuleta tofauti kubwa. Pia tutaangalia faida za mazoezi ya kawaida na mazoea ya kutafakari kama yoga na kutafakari, na labda hata tiba chache zilizoidhinishwa na bibi.
Suluhisho hizi zilizojaribiwa kwa muda mrefu zimepitishwa kupitia vizazi na zinaweza kutoa unafuu mpole na mzuri. Kwa hivyo, hakikisha umebonyeza kitufe cha subscribe na kupiga kengele ili usikose. Endelea kuwasiliana nasi kwa vidokezo na mbinu zaidi juu ya kudumisha mtindo mzuri wa maisha. Hadi wakati huo, wandugu, kaeni na afya njema, endeleeni kupata habari na endeleeni kusonga. Shughuli za kimwili si nzuri tu kwa mwili wako, bali pia kwa akili yako. Na kumbuka, kicheko ni dawa bora, sawa, baada ya dawa halisi bila shaka. Kicheko kizuri kinaweza kuboresha hisia zako na kukusaidia kujisikia vizuri kwa ujumla.